Iliyoandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA. Kwako Assumpta.
Lele kanisa ni dholo sawa ni the.
Naam, tunaanzia Kigonze hapa Bunia, jimboni Ituri, kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani, kwani eneo hili ni kimbilio la waliokimbia mapigano kati ya jeshi la serikali FARDC na makundi yaliyojihami. Na kisha tunasogezwa kwenye kituo cha mpito kwa washukiwa wa Ebola na wale waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo. Kuna bango kubwa kabisa lenye maandishi ya kwamba kituo hiki kimejengwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Daktari Francis Bigrimwami Chibamvunya akiwa amevalia sare za kijani za kitabibu na kofia kichwani anasema,
Comme vous me voyez ici derrière moi, il y a une barrière.
Kama mnavyoona nyuma yangu kuna kizuizi.
C'est la zone rouge.
Hili ni eneo hatari. Mgonjwa anapofikishwa hapa kwa uchunguzi wa awali na kubainika kuwa anashukiwa kuwa na Ebola, hupelekwa katika moja ya vyumba vya kutengwa vilivyo nyuma yangu.
Lorsque le cas est trié ici parce qu'on est maladie à virus Ebola, le cas est dans une salle d'isolement derrière moi, dans une capacité de Willy.
Tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 4 kwa wakati mmoja.
na je, nini kinafanyika mgonjwa akishawekwa eneo la kutengwa? Daktari Chibamvunya anaendelea.
Et par là, nous le prenons en charge.
Kuanzia hapo tunaanza kumhudumia, ikiwa ni pamoja na kuchukua sampuli za awali kwa ajili ya vipimo. Ikiwa majibu ya kipimo yataonyesha hana Ebola baada ya masaa 48, tunafanya kipimo cha pili. Vipimo vyote viwili vikionyesha hana maambukizi ya Ebola, mgonjwa huruhusiwa kurejea nyumbani na kuendelea kutibiwa magonjwa mengine yaliyokuwa yamesababisha ashukiwe kuwa ameambukizwa Ebola.
À la suspicion.
Kazi ya kufua mavazi yanayotumiwa na wahudumu wa upasuaji hufanyika hapa hapa kituoni ili kudhibiti maambukizi. Hivyo video inatuonyesha mhudumu wa usafi akifanya kazi hiyo, na kwingineko yale yaliyokwisha fuliwa yameanikwa kwenye kamba. Akaulizwa daktari, hivi sasa wanahudumia wagonjwa wangapi?
Et maintenant là, nous avons 4 cas qui sont en isolement.
Kwa sasa tuna wagonjwa 4 waliotengwa katika kituo hiki.
Parmi eux, il y a un cas qui a perdu son papa, un enfant de 2 ans qui a perdu son papa au niveau du CTE pour la maladie à virus Ebola.
Miongoni mwao yupo mtoto mwenye umri wa miaka 2 ambaye baba yake alifariki katika kituo cha mpito cha Ebola. Mtoto huyo ameanza kuonyesha dalili za homa, kuhara na kutapika. Tayari ametengwa hapa na tunasubiri majibu ya vipimo vya awali baada ya sampuli zake kuchukuliwa ili kuthibitisha iwapo kama ameambukizwa Ebola au la.
Alors, il a développé des vomissements et déjà nous attendons le test parce qu'on a déjà fait les prélèvements pour voir si le cas sera confirmé.
Maambukizi yakithibitishwa, tutamhamishia katika kituo cha matibabu.
Dès qu'il est confirmé, nous voyons au centre de traitement.
Katika kituo hiki cha mpito, kanuni zote muhimu za afya za kujikinga na Ebola kama vile kunawa mikono zinazingatiwa. Ramatulai Musa Mazu, afisa wa mawasiliano wa OCHA, naye amefika katika kituo hiki. Baada ya kuingia, anasema,
I am standing
Nipo katika eneo la wakimbizi wa ndani la Kigonze kwenye kituo cha mpito cha Ebola. Nyuma yangu mnaweza kuona makazi yanayohifadhi maelfu ya watu waliokimbia makazi yao.
pamoja na kuelezea kituo hiki na makazi ya wakimbizi, anafafanua OCHA wanafanya nini wakati huu kituo kipya cha kutibu Ebola kinafunguliwa wiki hii na IMC ambalo ni shirika la kimataifa la kitabibu.
IMC will inaugurate
Shirika la International Medical Corps litafungua wiki hii kituo kikubwa zaidi cha matibabu ya Ebola nchini chenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa 100. OCHA huratibu kazi za washirika wa kibinadamu kuhusu mwitikio wa kiutu pamoja na usimamizi wa mfuko wa kibinadamu ili kuhakikisha wanapata fedha kwa haraka na kuongeza kasi ya mwitikio wa dharura.
To scale up the response.
Kilomita takribani 5 kutoka Kigonze ni Rwankole, eneo ambako unasikia sauti hizo za nyundo, ndiko kunakojengwa kituo kipya cha kutibu wagonjwa wa Ebola. Harakati zinaendelea, mafundi wakipishana. Daktari Hasene Nabeje anatoka shirika la IMC na anaelezea kinachojengwa.
Il y a quatre pavillons ici,
Kuna mabanda manne hapa, mawili kwa wanaume na mawili kwa wanawake. Mabanda haya yana vyumba vya mtu mmoja mmoja, kila kimoja kikiwa na bafu na choo chake, pamoja na huduma zote muhimu ili kuhakikisha wagonjwa wanapata mazingira mazuri ya matibabu.
du patient.
Je, hali ya ujenzi imefikia wapi? Daktari mwingine kutoka IMC Sambo Sidiku anaelezea.
Donc les travaux sont en cours de finalisation.
Ujenzi unakaribia kukamilika. Kituo hiki kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 100 ambapo vitanda 60 vitatumika kwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na Ebola na vitanda 40 kwa wanaoshukiwa kuwa na maambukizi. Zaidi ya wafanyakazi 300 watafanya kazi hapa na tunaitegemea jamii kushirikiana nasi ili kuharakisha utambuzi wa wagonjwa.
Des cas.
Daktari Sidiku akatamatisha kwa kutuelezea kile walichobaini tangu kuanza kwa mlipuko huu mpya wa Ebola uliotangazwa rasmi mwezi Mei mwaka 2026.
Ce que nous avons remarqué,
Tulichobaini ni kwamba virusi hivi husababisha kutoka kwa mimba, mimba kuharibika na mama kujifungua kabla ya wakati. Kufuatia uzoefu tulioupata katika kituo cha matibabu ya Ebola cha hospitali kuu ya Bunia, tumeanzisha wodi mbili tofauti za wazazi, moja kwa wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na Ebola na nyingine kwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi.
et une maternité pour les cas confirmés.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wasaa wajifunze Kiswahili. Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA, anachambua neno mzio.
Neno allergy limekuwa likitamkwa sana na watu wengi, na kwa kweli kila mtu allergy sasa ukimuuliza anaweza kuwa na maana hiyo na akafahamu allergy anapozungumzia anamaanisha nini, kwamba ametumia kitu na kimemletea madhara. Wengi tumezoea kuita allergy, lakini katika Uswahili allergy haijatolewa. Allergy bado ni neno la Kiingereza. Uswahili wake tunatumia mzio. Kama mtu akitumia maziwa yanampa shida katika afya yake, basi tunasema mtu huyu ana mzio wa maziwa. Wapo ambao wana mzio pia wa vumbi na kadhalika. Kwa hiyo allergy kwa Kiswahili ni mzio.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa jarida lingine. Hata hivyo, kwa sasa tupatane mtandaoni YouTube na X, rambaza habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa jarida hili, mimi ni Faisal Kirwa na kwa heri kutoka New York, Marekani.
Habari ya wakati huu tena, msikilizaji wa Rock FM Radio pamoja na AWR Tanzania. Karibu katika wasaa wa Mulika, wasaa ambao unakupatia nafasi ya kusikiliza mambo mbalimbali ikiwemo habari kwa ufupi, jarida la habari la Umoja wa Mataifa. Unapata wakati wa kusikiliza pia ambalo umekwisha kulisikiliza na habari na matukio. Tuko tayari hivi sasa Minal Sam pamoja na Stumai Mbawala kukuletea habari na matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini ni katika wasaa huu pia ambapo utapata nafasi ya kusikiliza neno la matumaini. 8:30 tutarejea hapa tukisikia sasa kutoka kwako mara baada ya kuwa wewe umesikia sana.
kutoka kwetu sisi. Msikilizaji, tunakushukuru sana na tunakukaribisha na tunawashukuru sana wenzetu kutokea studio za AWR Tanzania pale Mikocheni Bibi jijini Dar es Salaam pamoja na Morogoro, AWR Morogoro. Wote hao tunawashukuru. Kwa wewe msikilizaji wa Nyanda za Juu Kusini, ulikuwa na Stumai Mbawala katika salamu za mchana mwema na mlo mwema. Karibu sana mezani. Tuko tayari hapa kukuhabarisha masuala mengi. Stumai, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri, Mina, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijajua kwako.
Mimi pia niko salama. Siku inakwenda vizuri.
Kitambo kidogo hatujawa hapa.
Hatujakutana mimi na wewe hapa.
Mimi na wewe kama wiki mbili hivi hatujakutana hapa mimi na wewe. Tumekutana katika majukumu mengine. Bila shaka tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Amekuwa mwingi wa rehema, amtukutanisha tena.
Hakika. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8, zikiwa zimesalia siku mbili tu kuelekea kilele cha maadhimisho ama maonesho ya sikukuu za nane nane.
Ndio.
Sikukuu maalum kabisa ya wakulima, wafugaji na uvuvi huko hapo.
Tumeona watu wakiendelea kujifunza, tumeendelea kuwaona watu wakiendelea kuonyesha vipaji vyao, tumeendelea kuwaona watu wakiendelea kupata elimu mbalimbali. Sekta zote zipo pale Nane Nane, katika kila mikoa sekta zote zipo. Ukitaka sheria, nenda kajifunze, ukitaka ufugaji, nenda, kilimo chenye tija cha kisasa, nenda kajifunze. Ndivyo hivyo tunahamasisha sote twende kujifunza. Lakini pia mimi tukiachana na hilo, ile wiki pia wiki la unyonyeshaji, ambapo kesho tarehe 7 natamatisha.
Naam.
Tunaendelea kuwakumbusha kina mama, tunakumbushana kina mama kunyonyesha kwa uaminifu, kuacha kuwasikiliza wale madaktari mtaa kwamba mimi mwanangu ana miezi 9, wewe miezi 9 tu unanyonyesha tu mpaka leo, hebu acha, kishakuwa mkubwa huyo, mpe ugali. Kwa hiyo kumbe maziwa ya mama ni bora kabisa katika afya ya mtoto. Hivyo kina mama ambao mnanyonyesha, endeleeni kunyonyesha kwa uaminifu ili mpate baraka pia.
Na katika juma hili la unyonyeshaji pia akina mama tumekumbushwa ya kwamba ile miezi 6 ya kwanza nyonyesha mtoto bila kumpatia kitu kingine chochote.
Ndiyo. Ya mwanzo Vizuri. Chochote.
Hizo ni baadhi ya dondoo ambazo zimekuwa zikitolewa na wataalam. Yale mambo ya kwamba mtoto anakesha usiku analia, jamani, njaa huyo, mpe uji.
Njaa huyo, mpe uji tena mzito wa dona. Mtoto utumbo wake bado haujakomaa kabisa, alafu unaanza kumpa uji, unaanza kumletea matatizo juu ya matatizo. Anaumwa, analia, huenda tumbo linamsumbua, halijakaa vizuri, bado unamuongezea matatizo mengine, mwisho aanze kusumbuka choo.
Haya, siku ya Jumanne pia tulikuwa hapa na Sharifa Mgalulo.
Ndio.
Miongoni mwa dondoo ambazo tulikuwa nazo kuhusiana na masuala ya unyonyeshaji ilikuwa ni ushauri uliotolewa kwa akina mama kwamba wapunguze msongo wa mawazo wa mama wanaonyonyesha.
Wa mawazo. Oh. Kumbe ukiwa na msongo maziwa hayatoki, yanagoma.
Hayatoki na hata yakitoka
Maji tu. Lakini pia Mina, tukiacha hapo hapo kwenye msongo wa mawazo kina mama wapunguze, pia hata baba pia. Baba ni ana wajibu wa kumwangalia mke wake, kumtengenezea chakula kilicho bora, hakikishe mtoto anapata maziwa bora. Sasa baba mwenyewe yuko mbali na mama. Sasa mama anaanza msongo wa mawazo akimwazia baba hayupo, yuko peke yake na mtoto, alafu tena ananyonyesha. Kina baba kweni karibu na kina mama na unyonyesha.
Akina baba wawe karibu na akina mama wanaponyonyesha, lakini pia tuliambiwa kwamba jukumu la unyonyeshaji si la mama peke yake.
Ndio. Si ndo hapo bwana?
Yaani mama akiwa ananyonyesha, baba na wewe unanyonyesha,
Baba na wewe si ndo unaleta vitu ili mama ale maziwa yatoke.
pamoja na kumpatia utulivu.
Utulivu mama, siwe na msongo.
Sawa, asante sana kwa kutukumbusha hilo pia Stumai. Tukianzia huko Dodoma, tukiendelea kusalia katika masuala ya nane nane.
Nane nane bwana.
Nane nane bwana, imekuwa si maonyesho ya kilimo na uvuvi pekee, bali imekuwa ni jukwaa ambalo linasogeza zaidi karibu huduma nyingine nyingi kwa wananchi, huduma za kijamii, huduma mbalimbali kutokea katika sekta mbalimbali, kutokea katika ofisi ama taasisi mbalimbali pia zinafikishwa karibu na wananchi katika kipindi cha nane nane.
Ndio.
Ndio maana utakuta pale katika viwanja vya nane nane maeneo mbalimbali unakuta hospitali zipo, Mabanda ya hospitali yapo, benki zipo, taasisi mbalimbali zipo, ofisi za sheria zipo, kwa kila kitu kiko pale.
Ndio. Yapo, zipo, ofisi za sheria zipo,
Sasa huko Dodoma, ikikumbukwa kwamba ndiko ambako maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu yanafanyika kitaifa huko, hospitali ya Muhimbili nao pia wapo hapo, ambapo wanaendelea kutoa huduma za uchunguzi, upimaji na ushauri wa kitaalamu kuhusu magonjwa ya macho, afya ya uzazi kwa wanawake, na mambo mengine mengi huko Nzuguni jijini Dodoma.
Ndio. Ndio. Wapo. Ndio, ndio. Macho yanauma, naambia kaweke chumvi, kamuone daktari bwana.
Sasa daktari bingwa wa magonjwa ya macho Dr. Johannes Mafwiri amesema huduma hizo zilianza kutolewa tangu Agasti 1, Agasti mosi, na zitaendelea hadi hiyo siku ya tarehe 8, huku wananchi wakihimizwa kutumia fursa hiyo kufanya uchunguzi wa macho na kupata ushauri wa kitaalamu.
Ndio. Ndio. Wa kitaalamu.
Tunaelewa kwamba hospitali ya taifa ya Muhimbili inatoa huduma nyingi hususan za kibingwa.
Ndio. Nyingi sana.
Kwa hiyo we mkazi ambaye uko Dodoma na viunga vyake, usipishane na fursa hiyo.
Usipishane na fursa hiyo. Jitokeze, nenda kapime macho, kapate ushauri wa kitaalamu.
Badala ya kufunga safari, situmai kutokea labda mbali, Songea,
Mbali huko uliko, ili uende ukatibiwe macho. Unatoka Songea
kwenda Dar es Salaam, au kutoka Njombe mpaka kwenda Dar es Salaam, kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam.
umesogezewa. Umeona?
Kumbe unaweza ukapata huduma hizo hapo tu karibu, ukitumia fursa hizi za Nane Nane. Sasa tupate nafasi ya kumsikiliza daktari bingwa na tutarejea tena hapa mara baada ya kupata undani wa habari hii kutokea huko Dodoma.
Nambari yetu msikilizaji ya studio, basi endelea kusafiri nasi kwa 0757 53 60 87.
Kwa majina naitwa Dr. Johannes Mafwiri, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumeanza toka tarehe 1 mwezi wa 8, tutakuwepo mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo tutakuwa ni kilele. Huduma zetu hizi kwa kweli ni za kibingwa na bobezi, na tunatoa faida kwa kupima, kutibu pale inapobidi, lakini pia kutoa ushauri. Na bahati nzuri sana huduma hizi ni bure kabisa. Kwa hiyo unakuja tuna kuhoji na kufanya hayo yote ambayo nimeweza kusema. Mpaka leo kwa wastani tumeshapima kama watu 300 katika vitengo vyote viwili, nikimaanisha macho na afya ya uzazi kwa kina mama. Na kadri siku zinavyoenda watu ndio wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo huduma zetu kwa sababu ni za kibingwa na bobezi, tunaona watu wengi wanafurahia. Kwa hiyo mtu akitoka pengine anaenda kumwambia mwingine, wawili watatu. Kwa hiyo tunaona kila siku kuna muongezeko wa watu ambao wanakuja kuweza kupata huduma zetu zilizo bora kabisa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo kwa kutoa rai, ni waombe wananchi wa mkoa wa Dodoma, vitongoji vyake, lakini pia na mikoa jirani waweze kuja katika banda letu la Muhimbili Upanga na Mloganzila ambalo liko limeandikwa Government Pavilion 1 moja. Kwa hiyo wakifika hapa basi watapata huduma bora na za kibingwa. Katika wagonjwa wote hao ambao tumepima, tumeona kwamba matatizo ya uoni hafifu ambayo yanahusiana na matibabu ya miwani yamekuwa yanajirudia rudia kwa rika zote. Lakini pia tumeona matatizo mengine kama ya mzio, maanake allergy, mtu anakuwa macho yanakuna sana kutokana labda na nature ya mazingira. Lakini matatizo mengine ambayo tumekutana nayo ni watu kuwa na pressure za macho, na pressure ya macho kwa bahati mbaya Huwezi kujua kwa sababu haina dalili. Huwezi kupata dalili, unakuja kushtuka mambo yameshaharibika. Lakini cases nyingine chache chache pia zinahusiana na pazia la ndani ya macho. Ndani kule kuna layer inaitwa retina, ambayo ni pazia la ndani la macho ambayo huwa inaathirika hasa kwa watu wenye sukari na pressure. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa ambayo tumeweza kuyaona kwa yanajitokeza na kujirudia rudia kwa mara nyingi.
Kwa jina naitwa Dr. Nasria Nasra, ni daktari wa mbobezi katika masuala ya ugonjwa wa wanawake na wajawazito. Niko Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumekuja hapa Nane Nane kufanya uchunguzi mbalimbali kuhusiana na magonjwa ya wanawake, na pia kuna upande wengine wa madaktari ambao wamekuja kwa ajili ya kuchunguza macho. Lakini kwa sisi upande wa wanawake tunatoa ushauri kama mwanamke yote ana changamoto yote ya uzazi au ana changamoto yote ya magonjwa ya wanawake yote, mambo ya kupata shida ya masuala ya hedhi, masuala ya uzazi, basi anaweza akaja hapa tukampa ushauri na tukamwelekeza jinsi gani ya kufanya au kitu gani cha kufanya ili aweze kutatua hilo tatizo ambalo linamsibu. Na wamekuja wagonjwa wengi sana hapa wanawake kuchunguza, wengine pia tunawachunguza hata na maziwa kuangalia kama kuna vimbe zozote au wana dalili zozote za saratani. Tunaangalia pia, tunawacheki hata kama kuna kwenye tumbo, kama kuna dalili zozote za uvimbe kwenye tumbo au vipi, kama tunaweza kuona, basi hizo ni dalili za awali ambazo tunaweza tukamshauri huyu mwanamke aende hospitali yoyote ambayo iko karibu, basi akafanye vipimo zaidi. Kwa hiyo huwa tunatoa ushauri na kumwandikia labda possibly akafanye vipimo gani huko anakoenda. Kama issue tunaiona ni kubwa, basi tunaweza tukamwambia aje hospitali kwetu Muhimbili tukamfanyia vipimo zaidi.
Haya ni maonyesho ya 33 ya wakulima tangu kuanza kwake. Sijui wewe umenufaikaje? Basi hata kama huna chochote cha kuonyesha, hata cha kujifunza, nenda basi hata kapime afya.
Hauna. Kwa kweli kama hauna cha kuonyesha, hauna cha kujifunza, utaki kutembelea kujifunza vitu, basi tu nenda kacheki afya yako, kapime vipengele vyako vyote vya afya basi.
Haya, sasa katika hatua nyingine, Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetumia maonyesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki kwa kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya jokofu la asili linaloweza kusaidia kuhifadhi mazao yao ya mboga mboga kwa muda mrefu bila kuharibika.
Ndio. Kwa hiyo kuna jokofu la asili bwana, kwamba umechuma mboga zako unazipanga humo.
Jokofu la asili unazipanga badala ya kuwa na wasiwasi kwamba zitanyauka, zitafanyaje, uziuze tu kwa bei ya hasara.
Oh. Zitanyauka, ndachambuaje?
Elimu imetolewa huko.
Hiyo nzuri.
Sasa jokofu hilo la asili ambalo ni teknolojia rahisi inaweza kutumiwa na wakulima, lina uwezo wa kuhifadhi mazao ya bustani kwa takriban wiki moja, wakati mkulima akisubiri kuyasafirisha kwenda sokoni au akitafutana na wateja.
Ndio. Tosha sana. Na tumeshaona mina kwamba mboga za majani, kwa mfano vitu vya majani majani, ukishavichuma tu kaweka sehemu, ndani ya masaa kadhaa inakuwa mboga imeshanyauka.
Vimenyauka.
Sasa ikikaa wiki moja angalau, kama utakuisafirisha unaisafirisha vizuri, kutokea unapotoka mpaka unakoenda inafika salama.
Inafika salama, na wakati huo hutakuwa na ile haja ya kukimbizana na kwamba jamani nifanye haraka hivi na hivi.
Fanya haraka, itaharibika. Ni nzuri.
Haya, tupate undani wa habari hii kutoka Simiyu ambako elimu hiyo imetolewa kwa wakulima na kisha tutarejea hapa kusonga mbele zaidi.
Hapa tuna jokofu letu la asili. Kwa kawaida mkulima analima mazao ambayo ni rahisi kuharibika, lakini pia umeme kufika mashambani panakuwa na gharama kubwa, na pia kufika panakuwa na ugumu. Inawezekana miundombinu ya umeme ikawa mbali. Kwa hiyo tulijaribu kufuatilia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia mkulima akatunza mazao yake yanaweza kuharibika kwa muda mfupi, lakini akatunza yakakaa muda mrefu akiwa shambani. Tumia nguzo za chuma lakini na baadhi ya mirunda ili angalau kurahisisha kutengeneza kwa bei nafuu, na tukatumia mkaa, ambapo ukiloanisha mkaa Na mkaa ukiloana na maji huwa unatengeneza ubaridi, kitu ambacho unaweza kutunza mazao yanayoweza kuharibika kwa siku 2 yakakaa hata wiki.
Wafike watembelee vipando ili waone sasa tunatekelezaje majukumu ya msingi kama ambavyo JKT ipo. Mojawapo ni uzalishaji mali, tutaona kupitia vipando hivi, tutaona kupitia ufugaji wa samaki, kupitia vizimba, lakini nyuki pia tunafuga. Wakaribishe sana sana, wafike waone, wajifunze, watatoka na kitu.
Tumeambiwa ng'ombe ananunuliwa pale kwa shilingi 500,000, ananenepeshwa kwa miezi 3, anauzwa shilingi milioni 2 mpaka milioni 2,500,000. Unaweza kuona faida ya shilingi milioni 2 kwa ng'ombe mmoja kwa kipindi cha miezi 3. Nilikuwa naomba kwamba wananchi wafike katika maeneo haya. Mimi nataka niseme si utamaduni wetu wa Kisukuma wa kuwa na ng'ombe wengi kwa ajili ya shughuli zetu za kitamaduni sikatai, lakini ndani ya ufugaji tuwe na ng'ombe vile vile specific kwa ajili ya tija.
Haya ni fursa hizo ambazo zinapatikana katika sikukuu ama maonesho kuelekea sikukuu ya wakulima Nane Nane. Katika kila mkoa Maonesho haya yapo.
Ndio. Yapo.
Kwa hivyo tuchangamkie hizo fursa. Tangu siku ya kwanza sisi tumekuwa tukiitisha Wito huo kwamba bwana fika, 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 fika.
Sana. Kabla hata siku ya kwanza Mina, tuna siku 5 mbele, tuna siku 3, tuna siku 2. Sisi ni kazi tu kumhamasisha msikilizaji. Wai nenda kajifunze, wai jitokeze. Una kitu cha kuonesha, peleka, nenda. Ujuzi wako ambao unaufanya kaoneshe pale watu waone, kwa sababu kuna watu bwana mimi wamejaliwa vipaji. Kwa hiyo kama una kipaji cha kutengeneza kitu afu unacho ndani ni kizuri, kipeleke kikaonekane, watu wakione.
Haya, zikiwa zimesalia siku 2.
Siku 2.
Kesho, lakini hata baada ya kilele huwa kunakuwa na siku kadhaa.
Kuna siku kama mbili vitatu tena mbele.
Zinakuwa zimesalia hapo. Tumia muda huo kama ukupata wakati, ukupata wasaa wa kufika, basi katika hizi siku zilizosalia bado hujachelewa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yamepewa kipaumbele sana katika dira ya maendeleo ni pamoja na masuala ya nishati.
Ndio. Nishati.
Nishati, nishati, nishati. Na nchi yetu ya Tanzania Stumai imekuwa kinara cha mfano wa kuigwa katika masuala ya nishati.
Ndio.
Hususan kufanya nishati ikafika hata katika maeneo ya mbali zaidi ya vijijini, ambako ukilinganisha na mataifa mengine hali si hivyo.
Tumeona saizi Mina, baadhi ya vijiji vingi saizi elimu imeshafika ya matumizi safi ya nishati. Watu kila siku wanaendelea kupata elimu, wanaanza kuachana na matumizi nishati chafu, wako na nishati safi. Hii elimu iendelee kutolewa kila siku ili hata afya zetu pale ambapo tunatumia nishati safi ziweze kuwa nzuri. Umepambana na moshi wa mkaa, umepambana na moshi wa kuni, afya pia inakuwa sio nzuri.
Sasa wakala wa nishati vijijini REA umesema kwamba usambazaji wa umeme vijijini unaendelea kuwa kichocheo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi kwa kufungua fursa mbalimbali za uzalishaji, ajira na uwekezaji, huku ukiboresha maisha ya wananchi kupitia maendeleo ya sekta mbalimbali nyingine sasa za kiuchumi. Sasa hivi matumizi ya nishati yanahama kutoka katika yale matumizi ya kawaida ya kujikimu na kwenda katika matumizi ya kiuchumi na kiuzalishaji zaidi.
Zaidi, okay.
Sasa akizungumza jijini Dodoma, mkurugenzi wa umeme vijijini REA Mhandisi Jones Olotu amesema uwekezaji wa serikali katika miradi ya kusambaza umeme umeongeza kasi ya maendeleo na shughuli za uzalishaji na kuwezesha ukuaji wa viwanda vidogo na vya kati, biashara pamoja na huduma za kijamii huko vijijini, tofauti na ilivyokuwa zamani. Hii ni hatua kubwa sana, Stumai.
Ni hatua kubwa, tumepiga hatua kubwa sana, ndio uone kwamba jinsi gani Tanzania yetu inakuwa.
Haya, undani wa habari hii ni huu hapa, na tukirejea Stumai, nadhani tutapitia kidogo jumbe za msikilizaji. Kwa msikilizaji usiondoke, tuma ujumbe wako kupitia ile nambari ya studio ambayo Stumai alikutajia hapo kabla.
Aendelee kututumia.
Na kwenye kutambua soko, sisi kama wakala wa nishati vijijini tunawapelekea wananchi huduma za umeme ambazo zinawawezesha wao kupata huduma mbalimbali na habari Ambazo zinahusiana na nchi inavyokwenda, ikiwemo habari za namna kuzalisha, namna kutengeneza fedha. Siku hizi watu wanapata habari kupitia mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii wanaweza kuitumia kwa sababu tunapeleka umeme katika maeneo ya vijijini ambao wanatumia kuchajia simu zao. Siku hizi kuna huduma za kibenki ambazo zinafanyika kupitia mitandao ya simu, ambayo yote hii ni kutokana na hali ya upatikanaji wa umeme maeneo ya vijijini. Wanaweza kulitambua soko kupitia vyombo hivyo vyote ambavyo sisi tunavipatia umeme. Lakini sasa kuzalisha kwa tija, kuna maeneo ambayo tunakwenda vijijini kule, tunapeleka umeme katika viwanda vidogo vikiwemo viwanda vya kukoboa na kusaga nafaka, ambapo wanaweza kuongeza thamani ya mazao yao. Tukienda maeneo kama Ifakara ambapo wanalima sana mpunga, kwa kipindi ambacho walikuwa hawana umeme walikuwa wanauza mpunga gunia moja shilingi 50,000 ambayo ina kilo 100, lakini ule mpunga ukienda kukobolewa unatoa kilo 85 za mchele. Sasa kwa bei ya viwandani pale, kwa maana ya mashineni pale Ifakara wanauza mchele kilo moja shilingi 1,700. Kwa hiyo ukipiga mara 85 unapata 144,500. Sasa huyu mkulima alikuwa anapoteza shilingi 94,500 kwa kuuza kwa shilingi 50,000, anamuuzia mchuuzi, anakwenda na saga, anakoboa sehemu nyingine, yeye anauza 144,500. Sasa kwa kuwapelekea umeme pale tumewezesha kuwa na viwanda vingi kwa maana ya mashine za kusaga na kukoboa nafaka. Kwa yule mpunga, yule mkulima anakwenda kuutoa shambani kwake, anaupeleka mashineni, anaukoboa na anauza mchele. Maana yake ile fedha ambayo anaipoteza shilingi 94,500 haipotezi tena, anaichukua. Na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kuongeza thamani kwa mazao na kuhakikisha kwamba wananchi wanazalisha kwa tija. Lakini pia kuna viwanda vidogo hususan kwa vijana vya kuchomelea chomelea, kuna viwanda vya kutengeneza carpentry workshops, ambapo sasa vijana wa kuchomelea wanatengeneza magrili yale ambayo kwa zamani tunatengenezea mjini na kusafisha kwenda kule, wanayatengeneza kule vijijini, wanatengeneza madirisha ya aluminium kule vijijini. Kwa hiyo na wenyewe tunatengenezea fursa ya kuzalisha kwa tija kwa kutumia shughuli zetu, huduma zetu za umeme. Kwa kuna maeneo mengine mengi ya uzalishaji, utengenezaji juisi, kutengeneza vinywaji baridi, kwenda kufanya biashara ya umeme kwa maana ya kuwa na mahali ambapo wanaonyesha mipira, wanaonyesha movie, watu wanalipishwa. Kwa hiyo yote inaongeza tija na bila kuongeza kipato cha mwananchi wa kijijini. Na tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kiasi kwamba sasa vijiji vyote vimekwisha, tunakwenda kwenye vitongoji na tunakwenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo bado kazi ni kubwa sana ya kupeleka umeme vijijini kwa sababu tuna takriban kaya milioni 8 karibu na milioni 9 ambazo hazijaunganishwa na umeme. Connectivity rate ni 37% tu. Kwa hiyo bado tupo chini sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji fedha, tunahitaji maarifa, tunahitaji watu kwa maana ya wakandarasi na watu wa kuandaa miradi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila kaya inafikishiwa umeme wa uhakika na wanautumia kwa shughuli za kujipatia kipato. Nichukue fursa kukaribisha wananchi waliopo Dodoma na nje ya maeneo haya Nane Nane waje kwenye banda la REA, waambiwe tunafanya nini, tuwaonyeshe mipango yetu, lakini pia tuwaonyeshe namna ya kutumia umeme kwa shughuli za kujipatia kipato. Ni kwa namna gani ambapo tunatumia umeme huu kwenda kuzalisha kipato, sio kutumia kwa kuwashia taa tu. Kuna maeneo mengi mengi, kuna nishati safi ya kupikia, kuna majiko ya nishati ambayo yanatumia umeme kidogo sana, kuna majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo sana, kuna majiko ya aina yote. Kwa hiyo hapa kuna kila aina ya elimu ambayo utaipata hapa ambayo itakwenda kuwezesha wewe kutumia umeme wako katika matumizi ambayo ni sahihi.
Haya jamani, kazi ni kwetu.
Kazi.
Kazi ni kwetu. Teknolojia inazidi kuongezeka. Leo katika pitapita zangu nikakutana na vijana fulani kwenye mtandao, nikaona vijana huko Arusha nao wako katika maonyesho ya Nane Nane, walikuwa wanaonyesha mbolea yao ambayo wameitengeneza Wao kama wao, ni kikundi cha vijana wamejikusanya, wanatengeneza mbolea zisizo za kemikali kwa kutumia malighafi mbalimbali, majivu, nini.
Ndio. wao kama wao.
Ila kicho nistaajabisha.
Ehe, cha ajabu kabisa.
Cha ajabu kabisa. Maana sasa kwa kweli kila siku tunazidi kuona vitu vipya.
Ndio.
Ni moja ya malighafi inayotumika katika kutengeneza hizo mbolea.
Malighafi gani hiyo?
Nywele.
Nywele hizi nywele?
Nywele za binadamu. Nywele za binadamu nazo zinatumika.
Wanazichakata huko?
Zinachakatwa vizuri na wanaambiwa zina kiungo muhimu sana katika kuja kupata mbolea safi kabisa ambayo haina kemikali, ambayo inafaa kabisa kwa shughuli za kilimo.
Kuja kupata mbolea safi. Sisi wenyewe pia asubuhi umenikumbusha kitu, tulienda na habari, tulikuwa na Musa kwamba waziri mkuu alitembelea chuo cha kilimo SUA.
Ndio.
Akakuta pale kuna wanafunzi wagunduzi wamegundua kwamba ndege bundi, aina ya bundi ni kidhibiti kizuri cha panya. Kwa hiyo ukiwa una panya wengi shambani ambao wanaharibu mazao, basi wewe fuga bundi.
Unafuga bundi.
Kwa hiyo tukasema
Haya, wale wenye imani ambazo
sizo kwamba waziri mkuu akazungumza pale kwamba tumeona kwamba bundi akisogea nyumbani huko kwetu tunasema bundi anakuja kufanya nini, lakini kumbe bundi saizi unatakiwa tufuge, fursa, fuga, katafute vifaranga vya bundi, fuga ili kuzuia panya shambani.
ndege sijui nini nini. Bundi ni fursa. Teknolojia inakuwa, tuachane na hizo imani ambazo sio nzuri.
Inakuwa sio nzuri, tuachane nazo.
Hata yule kijana alikuwa anazungumza kwamba ilikuwa inashangaza sana, na hata walikuwa wakipata changamoto kupitia huko kwenye masaluni, akichukua nywele mnaenda kufanyia nini?
Saluni kuchukua hizo nywele sasa.
Yani
Tuacheni hizo nywele, mnazipeleka wapi? Zile imani sasa.
zile imani. Lakini kumbe teknolojia inazidi kukua na vitu vipya vinazidi kufahamika. Haya, msikilizaji anasemaje kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza?
Kwa kweli. Msikilizaji amesafiri nasi, kuna ujumbe hapa anasema habari za hapo studio, tunawapata kwa uzuri by P toka Mahuu Same.
Ni nzuri. Shukrani
Asante sana kutokea huko. Bwana ni mwema. MC James Nyahigi wa Lagana Kishapu, Shinyanga.
wakati wote.
Hongera sana Hospitali ya Taifa kutusaidia Watanzania. Haya, tujitokeze sasa tukapime afya.
Asante.
Mwakeye dada zangu, leo nawasalimu kwa lugha ya Kiha.
Mwakeye. Mwakeye.
Mwakeye.
Ndo nimemjibu Mwakeye.
Aha, ndo tunajibu Mwakeye. Anasema wenu Isaac Sugwejo kutoka Njombe. Sugwejo kutoka Njombe umetusalimia leo Mwakeye.
Sugwejo unaacha kutusalimia nani Kibena huko.
Unasalimia kitakuwa ni cha kwake. Kitakuwa ni cha kwake maana kwa hiyo Mwagito.
Sasa si yuko Njombe huko akina Mwagito.
Haya bwana. Mimi kwa majina naitwa Musa Jacksoni Ngaya kutokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Kauli mbiu yangu leo ni leo asemaye kesho ni leo ni leo asemaye kesho ni mwongo. Na wasalimu katika jina la Yesu, niko pamoja nanyi hadi tamati.
Aya, nenda 88.
Leo ni leo, anasema asemaye kesho ni mwongo.
Aya, asante sana. Ndo namwambia leo ameenda 88, aende.
Nenda, umeenda kujifunza.
Leo ni leo.
Leo ni leo, nenda kajifunze. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ali Muhamedi, napatikana Matiuku, Singida. Kwa kweli tunapaswa kuwahi kwenye sikukuu ya maonyesho Nane Nane ili tukajifunze mengi, na ninawapata vyema kwenye kipindi pendwa cha habari na matukio nikiwa machungani. Nawatakia majukumu mema hapo AWR Tanzania na mchana mwema.
Shukrani sana Ali.
Sasa na wewe machungani, hebu jitahidi siku moja uende kabla maonyesho hajapita, kajifunze huko. So una ufugaji,
Kajifunze namna ya kuchunga, ufugaji nini.
malisho inakuwaje, nenda kajifunze.
Mambo ya malisho.
Ehe.
Miongoni mwa mambo ambayo yalizungumzwa pia katika maonyesho ya Nane Nane ni kuwepo kwa malisho, kumeletwa nyasi za malisho maalum kwa ajili ya mifugo.
Ya mifugo. Kwa hiyo ni vyema pia tukapata hata elimu tunalishaje, kwamba ng'ombe haya malisho maalum, kwamba akila anakaa masaa mangapi, unampeleka tena kwenye kulisha. Ni vyema kwenda kupata mafunzo. Anasema naitwa Rasuli Majaliwa wa Pakistani. Kwa kweli Tanzania yetu inazidi kukua. Pakistan. Haya.
Okay.
Asante. Ni kweli Tanzania yetu inazidi kukua na si watu tuzidi kubadilika. Hakika nipende kupongeza serikali yetu kwa kuzidi kusambaza umeme. Naitwa Abdoni Mateo kutoka Mkabuye, Kibondo. Asante sana Abdoni.
Shukrani sana.
Huyu anasema naitwa Nasami D kutoka Nyange, Chato. Naendelea kusikiliza kipindi hiki. Dada zangu karibuni hapa Nyange, Chato. Anasema mtakuja sasa
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutafika.
panapo majaliwa. Haya, anasema naitwa Mangula Sheli wa Ulanga, Morogoro. Naipongeza sana serikali kwa kuzidi kutuboreshea miundombinu ya umeme. Pamoja sana, muwe na siku njema hapo mjengoni. By Mangula Sheli. Asante Mangula. Mimi nimalize na hii hapa. Akacheka kwanza, hahaha, du, hatari kwa kweli, kina dada mnanifanya nifurahi ninapowasikiliza, eti nywele tena mbolea na bundi tu, anatisha bundi jamani.
Umefurahishwa.
Ndo mambo ya teknolojia hayo. Kila siku teknolojia inakuwa, mavumbuzi mapya ni kila siku kuna uvumbuzi mpya.
Teknolojia inakuwa, kila siku kuna uvumbuzi mpya huko. Kwa hiyo usicheke, fanyia kazi tu kwamba nywele zina watu wanazichakata, tunapata mbolea na bunde anafugwa kwa sababu anakula panya. Kwa hiyo mazao ambayo yanaharibika na panya unakuwa umemaliza hivyo. Fuga bunde. Haya, mimi ngoja niweke mkato hapa, tuende na habari, nitarejea tena.
Weka mkato hapo, tutarejea. Dakika ni 45, muda wetu tunakwenda kweli kweli. Serikali Stumai imeokoa waathirika zaidi ya 160 wa usafirishaji haramu wa binadamu na kuwakamata watuhumiwa 57 katika jitihada za kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu huo nchini.
Yaani kwanza tunawashukuru, tunaishukuru serikali kwa kuokoa watu 160.
160.
160 ni wengi. Alafu tena tunashukuru pia hawa 57 ambao wamekamatwa, watatuambia vizuri hawa watu walikuwa wanawapeleka wapi, kwa nia gani?
Hapo hapo Stumai, kwenye watu walikuwa wanapelekwa wapi kwa nia gani hivi? Unajua wakati mwingine bwana,
Ndio.
Mambo mengi yanaanzia na watu wenyewe wakiwepo. Yani wangekuwa wanamsafirisha nani kama hawajapata wasafirishwaji?
Watu Lazima wasafirishwaji wapo na ndio maana wanawasafirisha. Na wasafirishaji hao mimi wanaanzia ngazi ya familia. Sisi wazazi ambao mara nyingi huwa hatupendi kujishughulisha, tunategemea kwamba kipato cha mtoto kije kinuinue mimi mzazi. Anakuja mtu hapa, Stumai, huyu mtoto wako unaenda naye Dubai,
Kuna kazi kule nyingi sana.
Kuna fursa ziko nyingi, tena huyu atakusaidia, utatoka kimaisha. Na wewe sasa upo hauna pesa, ueleweki, kazi hufanyi, unamtegemea mtu, baba mchukue. Enda kufanya kazi gani?
Huko changamoto zinaanza.
Zinaanzia
sasa. Waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi amezungumza wakati wa maadhimisho ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu na kusema kwamba waathirika 126 waliokolewa wakiwa ndani ya Tanzania kabla ya kusafirishwa.
Wako ndani ya Tanzania.
Huku 34 wakirejeshwa kutoka mataifa ya nje au tayari walikuwa wameshaenda huko na mambo yamefanyika ndivyo sivyo.
walikoenda, Kwanza tunashukuru kama wamerudi salama. Tupate undani wa habari Mina, tuje tuzungumze vizuri. Jamani, kusafirishwa huku, kusafirishwa huku.
Unaambiwa tu kwamba jamani kuna fursa.
Umekimbilia.
Umekimbilia, hujui huko unaenda kufanya kazi kwa nani, kazi gani, mazingira yakoje, hakuna mikataba mizuri ambayo inaelezea kwa undani usalama wako, na kama ikitokea kwamba hujaridhika na kazi huko au na nini, ufanyeje,
unarudi vipi? Haya
jamani. Haya, tumsikilize Katambi hapa na mmoja wa shuhuda ambaye yeye naye alikumbana na hiyo changamoto, na kisha tutarejea hapa.
Mwaka wa fedha 2025/26 tulifanikiwa kuokoa waathirika zaidi ya 160. Katika hao waathirika 160, 120 walikuwa waliokolewa hapa nchini, zaidi ya 126, na 34 waliokolewa nje ya nchi, kwa maana walikuwa wameenda huko wakapata athari hizo. Tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 57, ambapo 45 tayari tumekwisha kuwafikisha mahakamani na 12 upelelezi unaendelea. Tumeanzisha kituo cha kupokea taarifa za usafirishaji haramu wa binadamu ambapo Mtanzania anaweza kutoa taarifa au kupiga simu namba 195. Lakini pamoja na hilo tumefanikiwa pia kuanzisha mfuko wa kusaidia waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu ambao bado tunaanza nao na tunaendelea kuhamasisha wadau wajitokeze kuweza kuunga mkono jitihada hizi nzuri za serikali. Lakini pia kuendelea na ujenzi wa nyumba salama ili kuboresha huduma za ulinzi za afya, ushauri nasaha na msaada wa kisheria hasa kwa wale walioathirika. Lakini ujenzi huo tayari umefikia 73% kwa sasa na tunatarajia kukamilisha mwezi Novemba pengine 2026 inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia. Katika eneo jingine ambalo lina mafanikio pia ningependa kusema ni jinsi ambavyo Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia idara hiyo maalum imeweza kutoa elimu kwa wananchi 19,076 Wametoa mafunzo kwa wadau 314 wanaohusika na mapambano dhidi ya uhalifu huu.
Nikaambiwa sasa inabidi ujiandae kwa ajili ya vipimo. Vipimo yule ambaye alinitafutia ile passport ndo aliniambia hivyo. Kaenda maeneo ya Masaki huko kuna hospitali kubwa hivi. Nifika pale nikapima, tumetoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa kama wiki hivi. Nikaambiwa visa yako imetoka. Ilivyotoka nikaambiwa nijiandae na safari. Baada ya hapo nikawa najiandaa nini, naweka vitu vyangu sawa. Nikaambiwa siku hiyo, siku ya Alhamis ndio safari, ambayo ni kama wiki ambayo inakuja sasa mbele yangu. Sasa baada ya hapo nikatoka hapo nikaambiwa safari yako kesho kutwa, nikaenda Zanzibari. Mwanzoni nilikuwa nawasiliana na kaka mmoja anaitwa Alei. Sijawahi kukutana naye, lakini niliwahi tu kuwasiliana naye, akanielekeza nenda kwenye nyumba fulani, nenda pale utasubiri mkataba wako, ukifika usome, kesho ndo safari. Nimefika pale nikapokelewa vizuri, nikaingia ndani nikalala mpaka asubuhi. Alfajiri tukaondoka tukaenda airport ya Zanzibar. Nimefika airport pale ndo nikapanda ndege kuelekea Omani. Nimefika Omani, nimepokelewa vizuri kama ifuatavyo. Nimefika kwa bosi wangu, mwajiri wangu, nikaendelea kuishi pale, kazi zikaendelea, maisha yakaendelea. Mwezi umeisha, ulivyoisha nikaa sasa napewa kazi kinyume na mkataba, mara uende shamba, mara ufanye hivi, yani kazi ambazo hazieleweki. Chakula mtihani, passport nimenyang'anywa, mkataba, kila kitu nimenyang'anywa, nipo na bosi. Baada ya hapo nikakaa, maisha yakaendelea, lakini yule ambaye alinitafutia kazi Omani niliwahi kuwasiliana naye, nikamwambia bwana, naomba nibadilishie nyumba. Akaniambia kwamba wewe unadaiwa mshahara wa mwezi mzima. Nikamwambia basi hamna shida, mimi nitalipa hiyo pesa, lakini naomba unitafutie nyumba ambayo ina ahueni kidogo tofauti na hapa. Akaniambia mimi nitakutafutia. Ile pesa ambayo nimelipwa ya mwezi mmoja ile nikamtumia kama 250,000. Nyingine nikamtumia mamangu. Serikali ipo na ipo kwa ajili ya wananchi wake, na wapo wanasimamia sana. Yaani mimi tena nashukuru sana serikali. Nilikuwa nalaumu mwanzoni, lakini sasa hivi nashukuru kwa sababu sikujua kitu ambacho naenda kukifanya huko na ambavyo sio vya binadamu, kuhusiana na kazi ambazo unapewa tofauti na mkataba. Maana
Haya jamani, tuendelee kuchukua tahadhari. Usafirishaji haramu upo.
Ndio.
Na kama alivyosema Stumai mara ya kwanza, usijiridhishe tu wewe mzazi, mtoto wako, kijana wako, binti yako anachukuliwa tu kwamba eti huko sijui Dubai, sijui wapi, Kuna fursa, kuna kazi.
Kuna fursa. Kuna kazi gani?
Kuna kazi gani?
Huyu mdada akazungumza hapa kwamba mtu ambaye alikutananishwa naye anasema simfahamu, alafu yeye anaanza kumuelezea mimi nakufahamu, twende sisi ukafanya kazi, sisi kuna 1 2 3, kazi ziko nyingi, sio nzuri. Jamani,
tuwe makini.
Tuwe makini. Unafika kule unalala na njaa, unateseka.
Unateseka, na kama hivyo ambavyo tumesikia shuhuda hapo akielezea kwamba mara kula yenyewe ya shida na nini, lakini tunaendelea kuipongeza serikali kwa juhudi hizi ambazo imeweka za dhati kabisa madhubuti kwa ajili ya kuwaokoa hawa watu ambao wanakutana na changamoto za namna hiyo.
Ya shida ndio. Kuwaokoa hawa watu.
Tunaendelea kusonga mbele katika dakika za mwishoni mwishoni kabisa katika habari na matukio.
Ndio.
Stumai, maji imekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha yetu
Sana.
Maji ni uhai.
Maji ni uhai.
Tumefika mbali mpaka kusema maji ni uhai.
Maji ni uhai, ni kweli, kwa sababu tunakumbuka hata kuna kipindi kile wamama kule Tabora walikuwa wanapata shida sana ya maji, wakasema sasa tunashukuru Mungu tumeondokana na hii adha, tunaamka usiku kutafuta maji. Mwingine akasema kwa kweli mpaka mimi nimebaki kuwa na mtoto mmoja tu kwa sababu kutafuta maji. Kwa hiyo tukasema jamani, changamoto ya maji imekuwa, yani muda mwingi anatumia kutafuta maji.
Jamani.
Maji ndio ujua kwamba maji ndio kila kitu. Maji yasipokuwepo, mimi hata utulivu wa kufanya kazi hautakuwepo. Kwa hiyo umekaa unawaza hivi hapa nyumbani sina maji, sina chochote. Hivi nikirudi nitafanyaje? Nitapikaje? Nitakunywa nini? Kwa hiyo maji Maji ni muhimu sana.
Itakuwaje? Sasa huko Mara, mradi wa maji wa miji 28 Rorya, Tarime Rorya mkoani Mara unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 134 na unatarajiwa kunufaisha vijiji 37 umefikia asilimia 18 ya utekelezaji wake, huku wananchi ambao wanatumia maji ya visima wakiomba mradi huo ukamilike kwa haraka ili waondokane na hiyo adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji na kutumia maji ambayo si safi na salama.
maji ya visima Ndio.
Na kuondokana na hizo adha nyingi ambazo zimewahi kuelezwa mara kadhaa.
Changamoto, watoto hawaendi shule. Yaani mzazi anaamsha watoto usiku usiku tukatafute maji. Akirudi kutafuta maji arudi saa 4 saa 5, shule anaenda saa ngapi?
Haya, undani wa habari hii ni huu hapa katika dakika chache zilizosalia, na kisha tutarejea kusoma ujumbe wako.
Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 134 398 706 754 na senti 46. Mpaka sasa mradi huu umepokea shilingi milioni 28 916 862 814 na senti 78 ambazo zimekwisha lipwa.
Huu mradi mpaka sasa umetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana katika mradi huu, na mpaka sasa tenki la lita milioni 6 tayari limeshajengwa, limefikia kiwango kikubwa kama tunavyoshuhudia hapa. Hii ni la lita milioni 3 na lenyewe lishafunikwa, bado vitu vichache vya umaliziaji, lakini kuna matenki mengine madogo madogo ya milioni 1 ambayo yapo kwa ajili ya kusambaza katika maeneo mbalimbali, kwa maana kuanzia wilaya ya Rorya, Tarime, kwa maana Sirari, huku Tarime mji, kote haya maji yanakwenda kuwahudumia Watanzania. Fanya mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watoto hawa tulionao tunawahimiza kwenda shule, tunakagua.
Haya, kongole nyingi kwa wakazi wa mkoa wa Mara kwa mradi huo. Bila shaka utaongeza ufanisi wa upatikanaji wa maji, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu.
Utaondoa changamoto ambao wanapitia saizi wakazi wa Mara. Basi mimi na tulimwahidi msikilizaji kwamba tukirejea hapa tutasoma ujumbe mfupi kwanza kabla tujamuaga. Anasema Bwana Yesu asifiwe na wapate vyema sana hapo mjengoni. Mwigulu Fundi Radio kutoka Mbuga Mahenge, Morogoro. Ujumbe nawatakia kazi njema.
Amina.
Lakini huyu anasema jamani, akina dada, hizi kazi za mbali hizi tuache. Huwezi kufanya kazi mbali afu huwezi utarudije? Anasema huwezi kujua utarudije. Kazi za mbali tuache kwenda, kwa sababu ukienda
uhakika wa kurudi ndio changamoto.
Mtu anakuja anakuambia mimi nikutafutia kazi huko, twende nikupeleke, kuna fursa nyingi sana, utatoboa kimaisha. Unatoboaje?
Na hata za hapa hapa Tanzania, mtu unatoka Kigoma unakuja kufanya kazi Mtwara,
Lakini bora za Tanzania madam. Bora za Tanzania. Sasa wa Tanzania tuna upendo.
Tuna upendo, kikubwa sasa hiyo kazi uwe na uhakika nayo na mikataba iwe inaeleweka.
Kwamba mtu akienda
Uwe na uhakika. Unafanya kazi huna uhakika wa kurudi, huna nauli ya kurudi, hujui utafikia wapi.
Pesa zote mimi nakutunzia, utakapotaka kwenda kwenu nitakupa.
Ndio nitakupatia.
Haya, sasa bosi umekorofishana, umemkorofisha, nasema nenda kwenu na pesa anazo yeye, unarudi vipi?
Hiyo ni hatari, inatakiwa kwa kweli tujitahidi kuzingatia mambo hayo kabla ya, na tujiridhishe vizuri kabisa kabla ya kuanza kuchukua hizo kazi.
ndio
Situmai kwa dakika nusu sekunde.
Nusu sekunde. Mimi namshukuru msikilizaji, amekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tunamwachia neno la matumaini. Tutarejea hapa baada ya neno la matumaini kuja kusoma ujumbe mfupi. Kabarikiwa vipi na Mungu ambariki.
Neno linasema usimkimbie Mungu.
Unamkimbiaje Mungu?
Wewe usimkimbie Mungu, ndo neno la matumaini mchana wa leo. Wewe usiondoke, endelea kubarikiwa na tutarejea kama alivyosema Stumai mara baada ya neno la matumaini.
Imetimia saa 8 kamili.
Karibu sana ndugu msikilizaji, wewe ambaye umekuwa ni mdau mkubwa kwa ajili ya kusikiliza mahubiri haya inayoletwa hapa AWR, ujumbe wa matumaini. Karibu sana, inaleta kwenu na Pastor Victor Godfrey Chihimba. Ni somo la pekee ambalo Pastor, kama nakumbuka, jana tuliangalia mshauri wa ajabu. Tukaona jinsi ambavyo unaweza ukawa na mashauri na watu washauri wa ajabu ajabu huko pembeni huko, lakini tuna mtu mmoja ambaye anaweza ukapeleka shida zako na hoja zako na akakusaidia. Nimeshuhudia rafiki zangu wengi Pastor, wanaenda kwa waganga wanashauriwa. Juzi rafiki yangu mmoja anaenda kwa mganga, ambia mimi mashamba yangu ameroga, ameenda kuchimbia chungu ndani ya shamba. Anasema mashamba yake ana hekari karibu kama 800, anasema mashamba yake wanaroga. Lakini je, huo ndio ushauri wa ajabu? Lakini sio mshauri wa ajabu. Mtu ambaye anaweza akatupa ushauri wa pekee Pastor, tunajua ni nani? Ni Mungu peke yake. Sasa Pastor, nakumbuka vizuri jana tulikuwa na somo hili. Hebu tusaidie kwa ndugu yetu msikilizaji anayetusikiliza kwa muda huu, linaweza likamsaidiaje tunamsema mshauri wa ajabu? Mshauri wa ajabu ni nani tunayemzungumza hapa? Maana leo tumeona watu wapo, wengine watakudanganya, wengine siku moja mimi nilichukua hela juu ya kaburi, ameziweka hapo, mganga anazitegeshea na mimi nikaziona nikazibeba. Haya yote yanatokea kutokana na jinsi watu wanavyoshauriwa kwamba nenda katege mahali fulani. Sasa mshauri wa ajabu tunayemzungumza hapa ni nani, Pastor?
Basi na wewe kweli ulikuwa una mshauri wa ajabu ndani yako, maana kuzichukua hizo kwa watu ambao wameshauriwa na watu wa ulimwengu huu ya kwamba basi wakatupa tu hela kizembe namna hiyo.
Yes.
Hayo ni madhara ya kuto kumsikiliza mshauri wa maisha, ambaye tuliona ya kwamba mshauri huyo wa maisha ni Roho Mtakatifu. Na kwa nini awe mshauri wa maisha yetu? Kwa sababu yeye ni Mungu. Anajua yote, ametuumba, anaweza kutuombea, kila jambo, hakuna linalomshinda. Yuko mahali pote, na tena zaidi yuko ndani ya mioyo yetu wenyewe, anatushauri. Na hata hivyo roho njema utushauri. Hata watu kabla hawajaenda kwenye ubaya, roho wa Mungu ameshatenda kazi kuambia Bwana ili acha, lakini basi kwa sababu ya kupuzia. Lakini maandiko sasa yanakuja kutupa namna ya kumfahamu kwa uzuri zaidi huyu mshauri wa maisha, na tukaona ya kwamba kumkataa mshauri huyu wa maisha, Roho Mtakatifu, ni kutenda dhambi isiyosamehewa.
Ni kweli.
Na mwisho wa siku haitosamehewa. Kwa sababu gani? Pia inakufanya upoteze maisha.
Yeah.
Lakini yeye ukimkubali anakushauri na maisha yako unakuwa nayo.
Tuliona kwa nabii yule mzee. Yule nabii mzee alipokataa ushauri wa Bwana, akaamua kukubali ushauri wa yule mzee yule mwenye mvi kichwani, pasa, kama nakumbuka vizuri kisa cha Wafalme. Anaelekezwa kitu kingine, anafanya kitu kingine. Kitu gani kilimpata yule nabii kijana? Maana ulifika mahali fulani kajua labda utamalizia pale, lakini ukatuacha solemba pale katikati. Kitu gani kilimpata alipofuata ushauri ule? Baada ya kufuata ushauri ule sahihi, yeye akaenda akakutana na akafuata ushauri wa mwanadamu. Kitu gani kilimpata yule nabii kijana?
Nabii kijana bwana, baada ya kumsikiliza yule nabii mzee na ushauri wake wa uongo, alikufa. Alilaruliwa na simba njiani. Kwa hiyo maisha yake yakakoma. Na ndivyo inavyokuwa hasara ukisikiliza washauri wa ulimwengu huu. Maana kuna wakati watu watakuambia ili ufanikiwe sijui mtoe mama yako kafara, na watu wanafanya hivyo. Mtu sijui anakuambia, unaenda kwa mshauri unaambia mbona mimi na matatizo mengi sana, nakuambia usione hivi unachezewa, sijui ndugu yako fulani ndo anafanya hivi. Na unakuta watu wanakatana hata mapanga, wanakosa amani, wanakosa furaha kwa sababu wamemsikiliza mshauri ambaye hakustahili. Na wakati mwingine watu wanawasikiliza washauri ambao tu kumbe wanalenga kupata tu fedha, na wenyewe ni watafutaji tu, wapiga dili na vitu kama hivyo. Lakini yupo mmoja tu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Huyo ni mshauri wa maisha.
Amina. Kumbe siri kubwa niliyoigundua hapo, tunapaswa kumtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Na tukumbuke kwamba anaishi katika mioyo yetu.
Naam.
Na yupo tayari. Tukisema chochote, yupo tayari kutusikiliza.
Kabisa.
Sasa ndugu msikilizaji, wewe ambaye ulikuwa ukitusikiliza kwa somo letu la jana, leo tutakuwa na somo zuri. Linasemaje Pastor?
Usimkimbie Mungu.
Usimkimbie Mungu. Jinsi gani mwanadamu anaweza kumkimbia Mungu? Leo tutaangalia ili somo linaweza ikatufundisha nini. Lakini haya masomo bado nakumbushia kwamba yanaletwa na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Togo, anaitwa Victor Godfrey Chihimba. Na mimi mwenyekiti wake naitwa Henry Wallison. Lakini ukihitaji kutupata kwa namba zetu kwa ajili ya ushauri, maswali, maombi, tutafute kwa namba zifuatazo: 0699269640. Pastor?
0677 04 93 67.
Lakini ukumbuke kwamba mahubiri haya yanaletwa na idara ya vijana kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Togo. Karibuni tunapoanza somo hili zuri, ndugu msikilizaji unatusikiliza, karibu Pastor na somo zuri. Ninaomba tuombe kabla hatujaanza. Baba yetu na rafiki yetu, wewe ni mwingi wa rehema. Kwa nini tukukimbie? Ni kwa sababu ya kutanga mbali na uso wako. Tunaomba turejeshe Kristo tutakapolisikiliza hili somo zuri ambalo liko mbele yetu. Katufanye kuwa wanafunzi wako wa kweli, katufanye kuwa watoto wako wa kweli. Tusamehe pale tulipokukimbia, tutakapokuwa tukifanya maungamo na kurejea kwako, katufanye kuwa watoto wako wapya. Katika jina lako Yesu, amina. Pastor, karibu sana.
Amina. Asante. Ndugu Henry, tuna katika maisha yetu tunakabiliwa na mambo mengi na watu wana juhudi za kuyakabili mambo hayo. Na katika kuyakabili mambo hayo kuna wengine wanaona ya kwamba ni heri wawe mbali na Mungu. Na wanaona ya kwamba kuwa mbali na Mungu ndipo wanaweza wakatoboa katika maisha.
Wakafanikiwa.
Yaani michakato ya maisha, uchakataji wa mambo, wanaweza wakaona ya kwamba bila Mungu inawezekana. Na wanaona ya kwamba kwa Mungu inabanabana sana. Kwa hiyo lakini leo ninataka tu kupitia maandiko matakatifu niwapatie neno la tumaini wale wote watakaochagua kumfuata Mungu na kumsikia jinsi anavyoshauri katika mambo na mapambano yao ya maisha haya ya kila siku. Sasa mtu mmoja pia alisema ya kwamba ni bora kutembea peke yako kuliko kuongozana na umati unaoenda mwelekeo potofu.
It's better to walk alone than with a crowd going in the wrong direction. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hebu na wewe pambanua utaelekea wapi. Na katika somo hili napenda tu nikuletee kisa ambacho kinatoka kwenye kitabu cha Rutu. Kitabu hichi kipo katika Agano la Kale, na jina na uandishi wa kitabu kinaitwa Rutu. Ni kitabu ambacho kati ya vitabu viwili katika Biblia ambavyo vina jina la mtu ama watu ambao ni mwanamke. Kitabu kingine ni Esther, lakini hiki cha Rutu pia huyu ni mwanamke. Lakini vitabu vingine vikiwa na jina la mtu vingi mpaka Agano Jipya vimekuwa na majina ya wanaume. Na hiki kitabu baada ya kifo cha mumewe kinaelezea habari za Rutu, lakini ambaye baada ya kifo cha mumewe alihamia Israel akiwa anatokea huko Moabu na akaenda Bethlehem na kuolewa na Boaz. Na Rutu ni moja kati ya vitabu viwili tu kama nilivyosema ambavyo vina majina ya wanawake, ambapo ni Rutu na Esther. Na Esther ni Mwisraeli aliyeolewa na mfalme wa mataifa na alitumika kuokoa taifa la Israeli. Lakini Rutu ni mwanamke wa kimataifa, na neno hili kimataifa, wana wa Israeli wakati huo ukiitwa mataifa ni mtu uliotengwa sana, mtu usio na maagano na Mungu, mtu usiyempendeza Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni hivyo, na aliolewa na Mwisraeli na Bwana alimtumia kuendeleza ukoo wa Masihi. Hapo baadaye tutakuja kuona kitabu hiki husomwa, kilisomwa katika sikukuu ya Majuma ama sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya mavuno katika Agano la Kale, kila mwaka katika sherehe za Waisraeli, kwa sababu kilikuwa kinaelezea nyakati za mavuno ambavyo Rutu alikuwa amerejea kule Yerusalemu. Sasa mwandishi wa kitabu hiki ni Samueli, na wahusika wake ambao tutakwenda kumuona mmoja baada ya mwingine katika siku hizi chache katikati ya masomo yetu haya ya Neno la Tumaini. Tutakwenda kuona neno la tumaini kupitia wahusika kwenye kitabu hicho ambacho kuna Elimeleki aliyekuwa baba wa familia, Naomi mama wa familia, Orpa ambaye alikuwa ni binti aliyeolewa katika familia hii, na Rutu na Boaz. Hawa tutakwenda kuangalia mambo yao. Na tukianza na Elimeleki, maana tu ya jina Elimelek, maana yake ni Bwana ni mfalme wangu. Ni maneno mawili haya ya Kiebrania, Eli na Melak, ambayo yanamaanisha Bwana ama Mungu ni mfalme wangu. Sasa ilikuwa ni nyakati za waamuzi. Kwa muda tu mwafaka, baadaye utakuja uende uangalie nyakati za waamuzi katika ama Bwana Eli tusomee hapa, kimbia kidogo katika Waamuzi 2:10-19 ili uone tu wakati wa waamuzi mambo yalikuwaje. Haya yanafanana sana na wakati huu ambapo watu tuna ile kujiamulia mambo, najiamulia mambo wenyewe pasipo kumhusisha Mungu.
Waamuzi 2 ngapi?
Naam. Waamuzi 2:10.
Waamuzi 2:10 anasema tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakujua hiyo njia, hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Waisraeli.
Na mstari wa 19 sura hiyo hiyo.
Mstari wa 19 anasema, lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao kwa kufuata miungu mingine ili kuitumikia, nao wakainama mbele yao, wakaacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Naomba nirudie hii somo pasa ili fungu.
Naam, soma tena.
Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia za ukaidi.
Hawakuacha matendo yao wala njia za ukaidi.
Wala njia za ukaidi.
Hata katika nyakati hizi watu hawajaacha matendo yao wala njia zao za ukaidi.
Njia za ukaidi.
Na ndio maana pia katika Waamuzi 17 fungu la 6 anasema, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Israeli ni mema machoni pake.
Watu walijiamulia mambo wenyewe, walifanya tu hivyo wanavyofanya wenyewe. Sasa wakati huo wa Elimeleki, Njaa iliingia, ilikuwa kubwa, njaa kali, na njaa kali kwa sababu watu wanafanya mambo yao wenyewe, wamemwacha Mungu, wamemkimbia Mungu. Na hivyo utasoma wakati fulani una Walawi 26 fungu la 18 hadi 20 na Kumbukumbu la Torati 28:15 na pia fungu la 23 hadi 24, utaona ya kwamba njaa katika Agano la Kale ilielezea hukumu kutoka kwa Mungu. Mungu alisema ataleta njaa, yani ardhi itakuwa ngumu kama chuma na mvua haitanyesha na vitu kama hivyo, na hivyo patakuwa na njaa kali. Hivyo njaa ilitumika kuwakumbusha watu pia ya kwamba tumemkimbia Mungu, sasa tumrudie. Na hivyo Elimelech wakati njaa ilipotokea kule Bethlehem, basi yeye aliona ni heri akimbie. Mji aliokuwa anakaa ulikuwa unaitwa Bethlehem, na maana ya Bethlehem pia una maneno mawili pia ya Kiebrania ya Beth na Lehem, maana yake nyumba ya chakula ama nyumba ya mkate, kutokana na kwamba walikuwa ni watu ambao wanamsikiliza Mungu. Ni sehemu ambapo palikuwa na sehemu nzuri. Kumbuka kule palikuwa ni kama jangwa, lakini ile sehemu ilikuwa mimea vizuri na umande uliokuwa ukifanya mimea, na hivyo bonde lile likaitwa bonde la chakula. Kwa hiyo kulikuwa na neema ya Mungu. Sasa lakini Elimeleki akaona ni heri akimbie atoke katika uso wa Mungu kwa sababu kuna njaa. Sasa unatatuaje matatizo, mtu wa Mungu? Unatatuaje matatizo, mpendwa msikilizaji? Matatizo unatatuaje? Mtu mwingine akasema vumilia, mimi navumilia. Na mtu mmoja akasema ya kwamba ukivumilia tu utakuwa mtumwa. Yaani ukivumilia tu tatizo, wewe unavumilia tu kwamba litaisha, ufanye juhudi yote ya kulitatua, utakuwa mtumwa, litakutumikisha. Lakini mwingine akasema kimbia. Na lakini ukikimbia pia kumbuka, si ajabu ukakosa mibaraka. Tutaona hapo baadaye baada ya Elimeleki kukimbia. Lakini kuna mwingine akasema shirikisha, shirikisha katika maisha haya, ili uweze kupata matumaini na mwanga. Kuna watu pia wanashauri ya kwamba shirikisha, na ukishirikisha tatizo lako basi utaweza kupata namna nzuri ya kuweza kutatua. Lakini unaposhirikisha unamshirikisha nani? Hebu soma Warumi 8:28. Warumi 8:28.
Warumi 8:28.
Ndio.
Warumi 8:28. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Anasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kupata mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Unaposhirikisha, ndio unaweza ukamshirikisha ndugu, rafiki, lakini ukimshirikisha Mungu atatenda kazi na wewe. Utapata furaha ya mambo yako. Kwa hiyo Elimeleki alikosea kukimbia. Alikwenda kwa kuona na sio kwa imani. Katika maisha haya, ili uwe na tumaini lenye baraka, tumaini ambalo linashinda, tumaini ambalo linaleta utatuzi wa mambo, ni lazima uwe na imani, umwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utalitumikisha tatizo lako. Kwa imani utatembea. Kwa imani ni kutii neno la Bwana, neno la Mungu, si kwenda kama uonavyo wewe, si kwenda kama uonavyo wewe. Na ukisoma katika Isaya 40:31, hebu tufungulie hapo Isaya 40:31.
Isaya 40:31. Naomba tulisome.
Ndio.
Isaya 40.
Isaya 40:31.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Ndio.
Watapanda juu ya kwa mabawa kama tai, watapiga mbiu wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Naam, ukimngojea Bwana na kumshirikisha mambo yako ukamwamini, basi wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaopata tumaini na kufanikiwa katika mambo yao.
Amina.
Lakini pia Wakorinto wa kwanza 3:18 hadi 20 anasema mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ya batili. Utakimbilia wapi? Unaweza kuwashirikisha watu, lakini ukimwacha Mungu hautaweza kufanikiwa. Mungu ndio wa kushirikishwa. Na hivyo Elimeleki akakimbia. Kwa nje alionekana amefanya vizuri, kwa maana alionekana ni mume anayejali, alibeba familia yake yote, mke na watoto, tofauti na wanaume wa siku hizi, mambo yakiwa magumu, hakuna fedha hapo nyumbani, wakiulizwa tutakula nini, nitavaa nini, anatoroka. Bwana Eli anaondoka. Na huenda wapo wengi wamekimbia. Huenda hata wewe msikilizaji huko ulipo unaweza ukawa umekimbia na unaipenda familia yako, lakini mambo ni magumu. Lakini utapataje tumaini? Lipo neno la tumaini leo ya kwamba usimkimbie Mungu. Usimkimbie Mungu. Rejea tu kwa Mungu na utaona unaweza kufanya mambo mazuri kwa familia yako. Kwa hiyo akaibeba familia yake yote, yeye hakuikimbia. Lakini inaonekana kama alifanya vizuri kwa sababu maana alihama na familia yote. Lakini pia si vyema kufanya jambo kwa gharama ya kukosa baraka za Bwana. Kwa nini ukose baraka ya Bwana? Ni heri kubaki Bethlehem. Lakini kiundani Elimelech, tujifunze tu kwa Yesu. Shetani alipomkuta Yesu jangwani, dai lake lilikuwa Yesu ajishibishe kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Utasoma wa Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini pia Luka 4:31. Labda usome tu Luka 4:31 ambapo Yesu alipojaribiwa ya kwamba ni heri kumkimbia Mungu, asifanye mapenzi ya Mungu, ajiambulie mambo mwenyewe ama asikilize mtu mwingine. Yesu alifanyaje?
Luka
4:34.
Luka 4:34 anasema hivi: akasema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Anakuja na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Naomba nilirudie pastor.
Yes.
Akasema, acha, tuna nini nawe Yesu Mnazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua au u nani mtakatifu wa Mungu?
Okay, ngoja turudi katika hii Mathayo 4:1. Anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo kwa kinywa cha Mungu. Ya kwamba mtu hatoishi kwa chakula tu, bali Mungu anasema nini? Mtu hatoishi kwa fedha alizonazo tu, bali Mungu anasema nini? Mtu hatofanikiwa kwa sababu ya mtandao alionao tu, bali kila lile analolisema Mungu. Kwa hiyo maisha haya usimkimbie Mungu, kwa sababu maisha yako mkononi mwa Mungu. Unaweza ukawa na mbio nyingi za kumkimbia Mungu, lakini kule unapoendea kumbe unaendea kifo chako. Shetani ananongoneza ya kwamba huoni unatakiwa kuishi, unatakiwa kuishi, utakufa, utakufa, usikae hapa, usimtegemee Mungu, mambo yake uchelewa, njoo. Na mwisho wa siku nafikia na kunongoneza vizuri, lakini kumbe anakusogeza katika machinjo. Anakusogeza katika machinjo. Sasa kumbuka tu ni kwamba ni katika Mungu tunaenda na kuwa na uhai wetu. Matendo 17:28 anasema hivyo. Ni katika Mungu tunaenda na kuwa na uhai wetu. Nje ya Mungu hatuwezi kuwa na uhai. Yaani sisi wanadamu tunafanana kwa mfano kama samaki, uhai wake ni yeye na nini? Na maji. Ukimtoa ndani ya maji ukamweka nje atakufa.
Atakufa.
Unapochukua mti ukiuona wenyewe unaendana na kwenye udongo. Ukiutoa kwenye udongo mizizi ukaweka nje, mti utakauka. Lakini mwanadamu yeye aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, yeye ukimtoa nje ya Mungu anakufa. Kwa hiyo usikimbie, usimkimbie Mungu, mjulishe mambo yako. Sasa ushuhuda kutoka kwa Daudi tu anasema ya kwamba katika Zaburi 37 mstari wa 25 ya kwamba nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Usimkimbie Mungu, wewe baki kwake na hatokuacha.
Bado unajiuliza kivipi? Lakini ni kwa sababu Elimeleki alikimbia akamtii shetani aliye adui na kumwacha Mungu. Aliacha nchi yake na watu wake na urithi wa Bwana na kwenda kwa wageni na maadui zao huko Moabu. Mungu aliwaambia ya kwamba usijichanganye na watu wa Moabu, ukisoma Hesabu 25, lakini yeye aliwakimbilia akawafuata. Usitarajie kufanikiwa unapokuwa nje ya wajibu wako. Unapokimbia wajibu wako, unapokimbia wajibu wako hautaweza kufanikiwa. Yeye alikuwa na wajibu wa kukaa kwa Mungu kama mtu ambaye amemfahamu Mungu. Ilikuwa ni wajibu wake ili kuwatia moyo wengine waje kwa Mungu pia, lakini akaenda nje ya wajibu. Yeyote anayejaribu kuponya maisha yake kwa kukimbia kweli ya Bwana, kwa kumkimbia Mungu, atapoteza maisha. Elimeleki alikimbilia Moabu. Wewe umekimbilia wapi, ndugu mpendwa msikilizaji? Umekimbilia wapi? Huenda unasema ndoa yangu imenishinda. Umekimbia, lakini Mungu ndiye aliyesema aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Na wewe umekimbia. Huenda ni ugonjwa umekufanya mpaka umemwacha Mungu, umeenda kwa kuabudu miungu mingine. Lakini leo tumaini linakuja kwamba usimkimbie Mungu, kwa sababu katika yeye ndio tunakuwa na uhai wetu. Walikatazwa hawa watu wa Israeli kuchangamana na watu wa Moabu, maana katika Moabu walifanya mambo ya ajabu, wanawafanya watu wamwasi Mungu. Ukisoma Hesabu ile 25 utaona kuna watu 24,000 waliuawa baada ya kuwafanya watu wanaomjua Mungu wamwasi Mungu na wakafanya uzinzi hadharani. Kwa hiyo Mungu alisema msichangamane nao. Na hata leo usiwafuate waliowashauri katika maisha haya ambao watakutoa kwa Mungu. Watu watakao kuambia ya kwamba hata mganga, hata majini yanaweza. Sasa tunapomalizia neno hili la tumaini, mpendwa msikilizaji, badala ya kuokoa maisha alipoteza maisha Elimeleki. Alikufa akiwa Moabu na watoto wake wawili Maloni na Kilioni wakafa pia. Alienda na watoto lakini akafa na watoto wakafa. Japo walioa wale watoto wakaacha wajane na yeye akaacha mjane, kwa hiyo akawa na wajane watatu katika nchi ya ugeni. Alipelekea dhambi ya kuchangamana na watu ambao wana mashauri lakini sio ya kutoka kwa Mungu. Na hivyo jina Elimeleki ni kwamba Bwana ni mfalme wangu, lakini hakumuishi mfalme wake. Wapo wengi, huenda mpendwa msikilizaji, wewe ulikuwa unamtumaini Bwana katika maisha, lakini maisha yalipokuwa magumu, lakini mambo yalipokuwa hivi, ukamwacha Bwana ukategemea mambo mengine. Neno la matumaini leo nakwambia tu ya kwamba usimkimbie Mungu katika masomo yako, hata majaribu unayopitia kiasi gani, usimkimbie Mungu. Baki kwa Mungu na atakutetea. Ni jambo lingine kuitwa Mkristo na pia ni jambo lingine kuishi Ukristo. Ni jambo lingine kuwa mtu wa Mungu na ni jambo lingine kuishi kama mtu wa Mungu. Kila mtu ni mtu wa Mungu, lakini kuishi kama mtu wa Mungu ni jambo tofauti. Tumaini lako liko wapi? Tumaini lako liko wapi? Leo ninatamani nikushauri tu ya kwamba Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao, katika Mathayo 11:28, na kulemewa na mizigo. Je, una mzigo gani? Ukimbize kwa Yesu upate tumaini. Ni ndoa yako, ni uchumi, ni elimu, ni magonjwa, ni kutengwa, ni nini? Mpendwa msikilizaji, Yesu yupo kwa ajili yako. Usimkimbie Mungu. Njooni kwangu ninyi nyote. Elimeleki alikimbia, lakini kukimbia hakukumsaidia. Ukienda mbali na Mungu hautapata tumaini. Njoo karibu na Mungu upate tumaini. Bwana akubariki sana mpendwa msikilizaji. Baki Bethlehem, nyumba ya chakula, nyumba ya mkate, kwa sababu Mungu yupo na atakutendea yaliyo makuu. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante. Maisha haya wakati fulani yanakuwa magumu kiasi kwamba watu hatuoni ya kwamba tutapita vipi. Na yanapokuwa hivyo, mara nyingi suluhisho tulilolichukua ni kukimbia kutoka katika uso wako, ni kwenda mbali na kusahau hata ya kwamba tumeitwa kwa jina lako, tumeitwa wewe ni mfalme wetu, tumeitwa wewe ni Mungu wetu, tumeumbwa kwa mfano wako. Lakini neno la tumaini mchana wa leo, siku hii ya leo, linatukumbusha tu ya kwamba Tusikukimbie, ya kwamba kubaki kwako ndiko sehemu ya tumaini, ndiko sehemu ambapo tunapata nguvu.
Amina.
Msaidie msikilizaji, huenda yupo katika hali ya ugonjwa, anahitaji tumaini. Sema neno Bwana, unaye amekurudia wewe. Huenda yupo katika hali ya uhitaji wa fedha, uhitaji wa kazi, ajira, huenda amepoteza wapendwa wake na ana msiba. Bwana, muoneshe tumaini lako.
Amina.
Kwa kuwa neno lako linaleta tumaini. Asikimbie kwa sababu ya huzuni alionayo, bali akabaki kwako. Jina lako litukuzwe unapoingilia kati katika maisha yetu, kwa sababu watoto wako tunakuja kwako ili tupate tumaini. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Ndugu mpendwa msikilizaji, wewe ambaye umekuwa ni rafiki yetu na ni mdau mkubwa kutusikiliza kwa somo zuri ambalo limekwisha kutolewa, naomba hapo mahali ambapo utakapokuwa ukihitaji kuuliza kitu chochote, kuwa na maswali, naomba tutafute kwa namba zifuatazo 06992696, na Bwana akubariki.
Amina.
Kulinda na kutamani na alama ya walimwengu si kufanikiwa. Walimwengu walinipotosha, sikuwa naye ambapo Mwokozi alinitafuta naye kamwe sitaangalia yapitayo. Ninarudi kwa Mwokozi, ninarudi bila hofu. Njia ya maisha yangu atainyosha. Ninarudi kwa Mwokozi, ninarudi bila hofu. Alinisubiri, alinisubiri, kungoja kwa upole. Alinisubiri, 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 kungoja kwa upole. Alinisubiri. Time after time I was searching for peace in my life. I was trying to blame all my ills in this world I live in. Certain relationships used me until I was done. But all this time someone was waiting to free.
Patiently in love. He was there all the time. He was there all the time. He was there all the time, waiting patiently in love. He was there all the time. Alinisubiri, alinisubiri, kungoja kwa upole. Alinisubiri, alinisubiri, alinisubiri. He was there all the time.
Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitaogopa. Sitapungukiwa kitu, maana yeye anipenda. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kunihuisha nafsi na kuniongoza siku zote. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitaogopa. Sitapungukiwa kitu, maana yeye anipenda. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kunihuisha nafsi na kuniongoza siku zote. Katika njia za haki kwa ajili yake nitapenya, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa maana yeye pamoja nami siku zote. Gongo lake fimbo vyaniongoza na kunifariji. Katika njia za haki kwa ajili yake nitapenya, nijapopitia kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa maana yeye pamoja nami siku zote. Gongo lake fimbo vyaniongoza na kunifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi, umenihifadhi na kikombe changu kinafurika. Nitaketi na Bwana siku zote za maisha yangu, nikiuimba wimbo wa Musa na ule wa Mwana-Kondoo. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi, umenihifadhi na kikombe changu kinafurika. Nitaketi na Bwana siku zote za maisha yangu, nikiuimba wimbo wa Musa na ule wa Mwana-Kondoo.
Katika njia za haki kwa ajili yake nitapenya, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa maana yeye pamoja nami siku zote. Gongo lake fimbo vyaniongoza na kunifariji. Katika njia za haki kwa ajili yake nitapenya, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa maana yeye pamoja nami siku zote. Gongo lake fimbo vyaniongoza na Uhimidiwe Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii. Asante sana Baba yetu kutufikisha mwezi huu. Walio wengi walitamani kuifikia siku hii. Jina lako Mungu wetu litukuzwe. Uhimidiwe Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii. Asante sana Baba yetu kutufikisha mwezi huu. Walio wengi walitamani kuifikia siku hii. Jina lako wetu litukuzwe. Makambi ya mbinguni ni furaha tele. Makambi ya mbinguni tutapumzika. Makambi ya mbinguni hakuna magonjwa,
Tutaimba, haleluya mbinguni. Dakika ya 41 mara baada ya saa 8 kamili za mchana. Msikilizaji, karibu tena katika Wasaa wa Mulika. Umesikiliza neno la matumaini na tulikuahidi kwamba tutarejea mara baada ya neno la matumaini. Rekodi inaitwa Makambi ndio ambayo umekuwa ukisikiliza hivi sasa, na mimi nitizame jumbe ambazo wewe umezituma hapa kupitia nambari yetu ya studio ya 0757536087. Haya, Dani anasema akina dada hapo tuko pamoja. Asante sana Dani, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Rafiki anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa MC James Nyahigi Walagana Kishapu, Shinyanga. Anasema amebarikiwa sana na somo la leo. Ujumbe, Yesu yuaja tena.
Watoto wako tumekutana kutafakari neno lako.
Zamda anasema shalom. Shalom pia anasema somo la leo nimelipenda na nimelielewa zaidi. Anasema nimesoma iko kitabu cha Ruth na chote. Anasema sipendi kukimbia, anabaki kwa Bwana. Amina. Anaitwa Zamda kutoka Pemba. Haya, asante sana Zamda, endelea kubarikiwa sana na matangazo haya.
Hakuna magonjwa, tutaimba haleluya.
Nkeleja Kisalia Busalala kutoka Busalala Chato anasema hakika amebarikiwa na neno la Mungu, anataka wabarikiwe wafuatao: Sadiki Rafael wa Kisogwe Kibondo na dada Anet wa Shinyanga. Anatamani nao pia wabarikiwe. Haya, Nkeleja watumie haya, watumie ujumbe, wakumbushe kusikiliza AWR Tanzania kutokea huko Kibondo na huko Shinyanga. Anasema haleluya. Anasema dada, tubaki Bethlehem, tusimkimbie Mungu. Anaitwa Isaac Sugwejo. Haya, asante sana Isaac Sugwejo kutokea Njombe, endelea kubarikiwa. Anasema nimejifunza tusimkimbie Mungu kwa sababu ndiye aliyetuumba. Anaitwa Masami D kutoka Nyange Chato. Anaitwa Mangula wa Sheli Ulanga Morogoro, anasema pamoja sana, muwe na siku njema hapo mjengoni. Haya, asante sana. Rekodi inasema Makambi ndio ambayo tulikuwa tukisikiliza hapo, na Stumai tayari naye amerejea hapa. Stumai, nilianza kusoma jumbe hapa. Rafiki zangu wengi hapa, kina Sugwejo, kina Zamda.
Zamda karejea.
MC James na wengine wengi hapa wametuma jumbe tayari.
Abdoni hajatuma.
Hajatuma.
Abdoni hajatuma, ziko na nyingine nyingi hapo. Tuko tunasikiza rekodi inaitwa Makambi. Na inasema makambi ya mbinguni yatakuwa kwa Kiswahili cha siku hizi cha vijana.
Cha vijana.
Wanasema yangekuwa ya moto, yatakuwa ya moto.
Yatakuwa ya moto.
Lakini pamoja na makambi ya mbinguni ambayo tunatarajia, makambi mengi yanaendelea katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo tumia fursa hii. Mikutano ya makambi bwana.
Mikutano ya makambi Mina inakuwa na fursa nzuri sana. Watu tunajifunza masomo mbalimbali. Tunajifunza masomo ya kaya na familia, tunajifunza masomo mazuri hapo, masomo ya yani kwanza mambo mengi ya Mungu tunajifunza. Na vile vile tunasemaje kwamba kupitia haya makambi na kupitia haya masomo ambayo tunayapata, basi Roho Mtakatifu atusaidie tuishi humo.
Tuishi humo. Nakumbuka zamani zangu, nikiwa mdogo.
Zamani zako. Zamani za Mina jamani.
Zamani zangu, zamani zangu ni zamani lakini
zako lakini
zamani zangu Nikiwa mdogo kuna wimbo tulikuwa tunafundishwa kanisani kwamba makambi bwana ni kituo cha kujazia mafuta.
za kwako wewe. Kwa kweli.
Yaani unajaza mafuta ambayo atakupeleka mwaka mzima mpaka kambi lingine.
Mwaka mzima Kambi lingine, kambi mpaka kambi.
Yaani kwa maana unapata mafundisho mengi pale, maombi, mibaraka mingi ambayo hayo ukiishi kwayo katika huo mwaka, kwa hakika Baraka za Mungu nyingi utaziona, na basi kuna vitu ambavyo unaweza ukaviepuka ukafanyaje na nini.
Mingi utakuwa vizuri.
Haya, uko ujumbe mwingine ambao msikilizaji ameendelea kututumia hapo.
Ujumbe mwingine hapa msikilizaji ameendelea kutuma, anasema anapenda somo la leo. Anasema nashukuru Mungu, mimi Anthony kutoka Karatu nashukuru. Anasema usimkimbie Mungu.
Ndio kichwa cha somo cha leo.
Tunaandika kifupi mno mpaka kwanza kujiongeza kwamba anamaanisha nini hapa.
Afupisha jina la Mungu jamani, Afupisha vingine vyote.
Afupisha kweli jamani. Alafu wao wanasema kwamba mimi nikikuandikia hivyo natakiwa uwe na D mbili.
Mungu usifupishe.
Sasa kama una D mbili. Anasema naitwa Kafukutu, niko Liwale, naendelea kubarikiwa na kipindi hewani. Mungu ni mwema. Amina, Asante Kafukutu kutokea huko.
Amina.
Asema kambi mengi ni mema sana. Mimi Isaac Tola kutoka Luguru.
Amina.
Haya, asante sana. Sema kambi mengi ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Valensi Stefano nikiwa Kagera Sukali. Anasema kanisa la Wasabato nimebarikiwa sana na somo tusimkimbie Mungu. Ujumbe natamani kuwa balozi wa redio, maana mkoa wa Kagera hatuna mtangazaji, nataka kujitolea tu. Makambi tunaanza tarehe 9 mwezi wa 8 hadi tarehe 15. Karibu sana. Kagera huko.
Kagera, barikiwa sana mpendwa.
Kwanza amesema natamani awe balozi wa redio.
Amina, amina. Barikiwa sana mpendwa
Mungu akubariki kwa moyo Wa kujitolea.
huo.
Mungu Huyu ni balozi wa Tumaini na amini na Mungu hatamwacha.
Huyu ni balozi wa Tumaini. Amina.
Kwa kuwa kwanza katamani kujitolea pasipo chochote kile, ila tu awe balozi, amtangaze Mungu, balozi wa redio Tumaini hii ya kwetu. Mungu
Amina, waambie watu wengi kuhusiana na habari hii. Mungu akubariki sana rafiki.
Anasema Mungu awabariki sana hapo studio dada zangu, nami nawaombea kwa Mungu kwa kazi nzuri ya kutupasha habari mbalimbali na neno la matumaini. Hakika tunapata tumaini kwa kipindi hiki. Nawatakia siku njema na kazi njema. Mungu awabariki. By Venista from Dar es Salaam.
Shukrani sana. Barikiwa sana Venista.
Asante Venista, Mungu akubariki kweli kweli.
Amina.
Basi Mina, mimi ujumbe mfupi nimetamatisha. Tupate rekodi moja, tutarejea tena tusome ujumbe na kuaga.
Haya, rekodi inasema Sarungano.
Sarungano.
Kutokea kwao Redeemed, hawa ni kutoka ukoo Zimbabwe.
Redeemed
Inasema Sarugano.
Sawa. Sarugano. Basi tubarikiwe.
Sarugano umeimbwa kwa lugha hiyo, lakini kwa maana ya kwamba yamepita machozi, yamepita. Cake Music na wenyewe wameimba wimbo tena kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili kama wametafsiri.
Kama wametafsiri kwa Kiswahili, Machozi yamepita, yale kale yamepita kwa sababu Mungu ameyachukua.
Yamepita machozi, tunapata neema sasa.
Haya, kwa hiyo rekodi hiyo inasema Sarungano. Tarejea tena hapa ya Kwa Redeemed kutokea huko nchini Zimbabwe.
Mumoyo mangu akapinda, gumbeze rake rinodziya, hapana chekutya. Ndipo pakapera nhamo dzangu, zvirwere zvese zvinomutya, zvakare rufu runomutya, hapana chekutya.
Ndipo pakapera sarungano, mumoyo mangu akapinda, gumbeze rake rinodziya, hapana chekutya. Ndipo pakapera nhamo dzangu, zvirwere zvese zvinomutya, zvakare rufu runomutya, hapana chekutya. Mudikani dai wandinzwisisa, weNazareta ndiye andirwira, ane rudo runoshamisa, ndaona minana yakawandisa. Sahwira wangu dai wangonzwisisa, weNazareta ndiye andirwira, ane rudo runoshamisa, ndaona minana yakawandisa. Sarungano, misodzi yangu yava sarungano, sarungano, zvivi zvangu zvava sarungano, sarungano, nhamo dzangu dzava sarungano, sarungano, ndaona minana yakawandisa.
Haya, tunazidi kusonga mbele, dakika ni ya 51. Stumai.
Basi nami nisome ujumbe mfupi ambao msikilizaji ametuma hapa.
Naam.
Anasema nimebarikiwa na somo la leo. Mungu abariki kwa huyo mchungaji aliyotuletea somo la leo, maandiko haya ya leo. Mimi Sadoki Fungo kutoka Mayale. Sadoki ameshukuru kweli kweli.
Barikiwa sana Sadoki.
Makambi huku Luguru kuendelea na mema sana Isaac Tole. Maana wanaendelea na makambi Luguru.
Wapi? Luguru. Luguruni ama Luguru ni wapi huko?
Amesema Ruguru.
Luguru. Ni wapi huko? Mtuambie vizuri.
Ruguru nahisi ni wapi huko tena?
Atatuambia.
Isaac atatuambia hapa. Haya, asante. Lakini huyu anasema wow, 96.9, maana mimi ninavyopenda akapela hasa za Kiruga wakiwemo Wasukuma. Asante, mmenibariki sana.
Haya, tutakuletea kesho ya Kisukuma.
Tumbariki. Kesho tutakuletea ya Kisukuma.
Ubarikiwe zaidi.
Endelea kufuatilia. Anasema nataka kuwa mwinjilisti, sijui nifanyeje. Part time, mwinjilisti wa part time amesema.
Haya, rafiki, unapatikana wapi? Fika katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapo karibu na wewe.
popote pale ulipo.
Utapatiwa utaratibu mzuri kabisa hapo namna ya kujiunga na kundi hilo muhimu kabisa la wainjilisti.
Mungu akubariki sana kwa moyo mzuri.
Amina.
Anasema nabarikiwa sana na somo la leo. Jamani, huo wimbo unaitwaje?
Sarungano.
Dada, mimi nataja tena.
Sarugano.
Sarugano. Kwa hiyo Akiandika Redeemed Sarugano atapata.
Wako Redeemed. Atapata huo wimbo wa Sarugano wako Redeemed kutokea Zimbabwe, lakini umeimbwa pia na Cake Music kwa lugha ya Kiswahili.
Nataka endelee kubarikiwa. Ya Kiswahili.
Sarugano ipo pia ya Kiswahili, utasikiliza.
Kwa hiyo utajua kwamba utafute utaka hii hapa ya Kilugha au hii ya Kiswahili, ni wewe tu.
Naam.
Mungu awabariki sana. AWR ametujuza habari mbalimbali, tunazidi kubarikiwa.
Barikiwa pia rafiki.
Amina. Lakini pia mimi na muda wetu sio rafiki, na ujumbe hapa mimi nimetamatisha.
Muda wetu umekwenda. Haya, kabla hatujamwaga hapa msikilizaji, tunamshukuru sana. Tunakushukuru sana kuwa pamoja nasi kuanzia pale saa 7 kamili za mchana mpaka saa hii saa 8 na dakika 53.
Ndio.
Kuelekea alasiri. Mungu akubariki sana, yale ambayo umejifunza, ambayo umeyasikia, basi yachukue uyafanyie kazi ili basi muda huu wote uliotumia hapa uwe na tija katika maisha yako. Stumai, unamwagaje msikilizaji leo?
Nimalizie huyu tulimuuliza swali Luguru, Luguru vipi? Kasema hivi, Luguru Gineri.
Bado umetuacha rafiki yangu. Haya, Gineri ni mkoa gani?
Fumbo juu ya fumbo.
Fumbo juu ya fumbo. Lakini basi tunashukuru sana rafiki, asante kwa kujali. Kesho basi tutajie na mkoa ili basi tujue ni wapi huko.
Haya, huyu anatamani kuwa mwinjilisti huyu kaendelea kutoka Kagera Sukari. Naona basi Kagera Sukari ni Morogoro, eh?
Au Kagera kwenyewe kabisa.
Au Kagera kwenyewe Kagera. Naweza Kagera kwenyewe kabisa. Huku ni kiwanda, kwa ni Kagera kwenyewe Kagera. Sasa anasema anatamani aendelee kujitolea, kwa hiyo tumtafutie chombo cha kurekodia sauti aweze kutuma habari mbalimbali.
Aha. Haya, rafiki tutawasiliana naye kwa uzuri.
Tutawasiliana uzuri, namba ipo hapa, hakuna shida. Tutawasiliana. Msikilizaji, asante umeendelea kuwa nasi, lakini mimi nataka nizungumze.
Na wewe kupitia sikukuu hizi za vibanda maarufu kama makambi, basi tuendelee kujifunza yale ambayo tunajifunza, basi akawe chachu ya kuishi katika maisha ya Ukristo. Na Mungu akubariki, endelea kufuatilia vipindi vyetu.
Haya, langu jina ni Mina Sam na pamoja nami leo ni Stumai Mbawala. Tunakuaga, tunakutakia usikilizaji mwema. Kwa niaba yake Enos Misoji Kazuzu Njebele alikuwepo hapa akituhakikishia kwamba sauti inatoka kwa uzuri kabisa.
kila kitu kinakuwa sawa,
Msikilizaji wa 96.9, 9 kamili utakuwa naye Justina Nganyagwa pamoja na Baraka George akiwa na Nyangeta Daudi. Wewe wa AWR Tanzania, tunakurudisha Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Mungu awe nawe hadi kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mungu wake kajulikana katika Babeli, naye Yusufu Misri ni mfano wa kuigwa, alimwinua Mungu wake serikalini. Hiyo ni mifano michache ya kuigwa, Mungu anapoinuliwa na watoto wake. Mungu anapoinuliwa na watoto wake. Je, Mungu ajivunia usomi wako? Je, Mungu ajivunia udaktari wako? Nina muhandisi pale, nina mwanasheria pale, ananitukuza, anafanya jina langu lisifiwe. Nina mwalimu shule ile, nina mtangazaji, ninaye waziri aniwakilisha vyema. Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza kula rushwa. Hapo ulipo ndugu, Bwana amekuweka uwe nuru na daraja kwa wale wasiomjua Mungu, wamwone Yesu kupitia wewe. Jina lake lijulikane hapo ofisini, jina lake lijulikane hapo ofisini. Iko mifano mibaya tunapopata nafasi, twaizima nuru ya Bwana Mungu twamwacha. Bendera ya Bwana tunaishusha chini, tutadaiwa siku ile ajapo Mwokozi, tutadaiwa siku ile ajapo Mwokozi. Je, Mungu ajivunia usomi wako? Je, Mungu ajivunia udaktari wako? Nina muhandisi pale, nina mwanasheria pale, ananitukuza, anafanya jina langu lisifiwe. Nina mwalimu shule ile, nina mtangazaji, ninaye waziri aniwakilisha vyema. Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza Kula rushwa. Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza kula rushwa.
Nilikosea kulinda na kutamani, na alama ya walimwengu si kufanikiwa. Walimwengu walinipotosha,